Nzuri mnafanya kwa vitendo, inaonekana. Mrundikano wa kesi umepungua, ucheleweshaji wa mashauri sasa basi, maboresho ya miundombinu ya majengo, matumizi ya TEHAMA yameongezeka, matumizi ya mitandao ya kijamii ikiwemo tovuti ya mahakama.
Masuala mengine ambayo tuliyazingatia zaidi kwenye ili jengo, kuna swala la kuwalinda watoa ushahidi ambayo tunaita witness protection. Ni dhana ambayo hatukuwa nayo, ilikuwa huwezi kuwa na mazingira mazuri ya kumlinda mtoa ushahidi. Tunatambua kwamba kuna kesi ambazo mtoa ushahidi anatakiwa alindwe na pengine asionekane. Kwa hiyo tumetengeneza ndani ya jengo hii, tumetengeneza chumba kimoja ambacho tunakiita video link. Ndani ya kile chumba mtoa ushahidi anaweza akaingia akatoa ushahidi na watu wako kwenye ukumbi wa mahakama, open court, akawa anaonekana kama kuna ulazima wa kutaka wamuone sura yake, au kama hataki kuonekana wanataka wasikie sauti tu, atasikika sauti, lakini yeye atakuwa yuko sehemu tofauti. Katika majengo yote tuliyojenga huko nyuma tulikuwa hatuna kitu cha namna hiyo, lakini watu wadau wetu wa magereza walikuja na hiyo dhana na sisi tukaizingatia kama wadau wetu muhimu. Kwa hiyo sasa hivi tuna mazingira ya kumlinda mtoa ushahidi. Lakini kitu kingine cha msingi sana ambacho tulikiweka, kulikuwa na ishu ya mahakama za watoto. Tunajaribu kufikia utaratibu unaokubalika kwamba mtoto hata anapokuwa na kesi hataki kuchanganyikana na watu wazima. Kwa hiyo ndani ya jengo hii tumetengeneza eneo linalojitenga ndani ya jengo hili, lakini limetengwa kwa kuanzia kwenye namna mlango wanavyoingia mpaka shughuli zao zinavyoendelea. Tumetengeneza sehemu tofauti ya mahakama ya watoto. Kwa hiyo kuanzia mtoto anapoingia mpaka anasikilizwa mpaka anatoka, kwa hiyo huwezi kumuona akichanganyikana na watu wazima. Na hii ni dhana ambayo ilikuwa kwamba mtoto anaweza kaja na ushahidi, kafanyiwa vitendo ambavyo havistahili, lakini akashindwa kusema ukweli kwa sababu ya mazingira ambayo anakuwa amewekwa, pengine akashindwa kuongea kutokana na mazingira. Kwa hiyo tumetengeneza kiasi ambacho vile vyumba viko kwenye mazingira ambayo anaweza akadhani yuko kwenye jengo tofauti, lakini atakuwa na wale watu wa ustawi wa jamii ambao wanaweza wakamsikiliza kwa karibu na wakaweza kujua kwamba hapa ni sehemu salama, unaweza ukazungumza na ukatoa ushahidi wako. Kwa hiyo mahakama ya watoto pia imezingatiwa ndani ya hili jengo. Kwa hiyo tunapozungumza Integrated Justice Center utaona kwamba imebeba sehemu kubwa sana ya huduma za mahakama.